Aidha, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea na kutafakari na kujadili kwa kina kuhusu hatua za kibajeti zinazoendelea kuchukuliwa kwa lengo la kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kasi ili kuwawekea wananchi mazingira mazuri ya kujipatia maendeleo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025. Eneo mojawapo ni kupitia tozo, ambapo ni ukweli usiopingika kwamba serikali imeweza kufanya mambo kadhaa katika kipindi kifupi. Kwa mfano, ujenzi wa vituo vya afya 234, lakini vile vile ujenzi wa sekondari 214 na maeneo mengine kadhaa ambayo yanagusa maisha ya Watanzania ya kila siku. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, hata hivyo, baada ya kutafakari, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na kuwa na mjadala wa kina imeona umuhimu wa serikali kusikiliza maoni na ushauri wa wananchi kuhusu utekelezaji wa bajeti hiyo, hususan katika eneo la tozo za miamala ya kielektroniki iliyoanza kutekelezwa hivi karibuni. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kutazama hali halisi na kuchukua hatua stahiki kuhusu maoni na ushauri wa wananchi kuhusu tozo. Maelezo hayo ya Kamati Kuu yamezingatia ibara ya 20 kifungu kidogo B ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Naomba ninukuu: kuongeza upatikanaji wa huduma za kifedha kwa gharama nafuu kwa kupanua wigo wa matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za kifedha ili kuongeza huduma jumuishi za kifedha nchini, kuchochea uwekezaji wa ndani na kukidhi mahitaji halisi ya wananchi hususan wa kipato cha chini na waishio vijijini. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imeielekeza serikali kufikiria na kujielekeza katika kubana matumizi ya serikali, lakini vile vile kuendelea kujenga mazingira rafiki na wezeshi ili kujenga uchumi imara unaozalisha kwa lengo la kutanua wigo wa kodi pamoja na kubuni vyanzo vipya vya kodi ili kuwa na viwango pamoja na mifumo rafiki wa kodi kwa kila mmoja.